Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kesho anatarajia kufungua kikao kazi cha siku tatu cha maafisa wakuu wa makao makuu, makamanda wa mikoa na vikosi wa Jeshi la Polisi jijini Dar es Salaam. Akitoa taarifa hiyo kwa vyombo vya habari, msemaji wa Jeshi la Polisi nchini David Misime amesema kwamba kufunguliwa kwa kikao kazi hicho na rais kutatoa fursa kwa makamanda hao kufanya tathmini ya utendaji kazi, kuona mafanikio, changamoto na kutoka na mikakati mbalimbali ya kutekeleza jukumu lake kuu la kulinda maisha ya watu na mali zao. Msemaji wa jeshi hilo ameongeza kwamba katika kikao kazi hicho, pamoja na watoa mada wa ndani wa jeshi hilo, pia utahusisha wadau mbalimbali wa kiraia kama sehemu ya watoa mada mbalimbali zilizoandaliwa.
Jeshi la Polisi Tanzania kila mwaka linajiwekea mikakati mbalimbali ya kutekeleza jukumu lake kuu la kulinda maisha ya watu na mali zao. Na mwaka huu pia tutafanya kikao kazi cha maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi, wakiwemo pia makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi, kwa ajili ya kufanya kikao kazi ambacho kitakuja na mikakati mipya ya kutekeleza jukumu hilo letu kuu la kulinda maisha ya watu na mali zao. Katika tathmini hiyo huwa tunaangalia ni wapi tumefanya vizuri na ni nyenzo gani tusaidie tukufanya vizuri, wapi hatukufanya vizuri, na tunaangalia sababu tufanya hatukufanya vizuri na kuweka mikakati mipya ambayo itatusaidia kwa mwaka mzima ili tuweze kutekeleza jukumu hilo kuu. Kabla ya kikao hicho kuanza hiyo tarehe 25 mwezi huu wa 8 2021, kitafunguliwa au kinatarajiwa kufunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye atafungulia kikao hicho. Na baada ya ufunguzi huo pia huwa zinatolewa mada mbalimbali za wadau wa ndani, kwa maana ya pande ya IGP mwenyewe, makamishna na watu mbalimbali au maafisa mbalimbali wa Jeshi la Polisi. Lakini pia huwa tunapokea mada mbalimbali ambazo tumewaalika kwa ajili ya kutoa mada ili kutuongezea uweledi zaidi katika utendaji wetu wa kazi, lakini pia kusikia pia tathmini yao ya nje ikoje dhidi ya Jeshi la Polisi, ili basi tutakapotoka na mikakati yetu tuweze kwenda vizuri mwaka unaofuata, kwa maana kwamba katika kutekeleza jukumu letu la msingi kama nilivyolitaja, na tutakuja na mikakati mipya kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo letu kuu. Maandalizi yameshafanyika na sasa tuko tayari kwa ajili ya kufanya kikao kazi hicho ambacho kitaanza kesho. Asanteni kwa kusikiliza.